Naam, leo naweza sema niko na bahati ya ngekewa, nataka kupiga longalonga za hapa na pale na mtangazaji wa futboli, jamaa ambaye anajulikana humu nchini na vilevile kimataifa, hahitaji utambulisho, Michael Were Mukhusia. Inakuaje?
Safi, nashukuru. Nimetembea sehemu za Umoja. Lengo kuu haswa ni kukagua miradi ya maendeleo katika gatuzi la Nairobi, kwa namna jinsi watu wanavyoishi, lakini zaidi ya yote, iwapo kwa vyote vile wamekumbatia michezo na hususan mchezo wa mpira wa miguu.
Michezo. Hivi ulianzaje?
Ni safari ndefu, najua ni hatua. Unapozungumzia sekta ya michezo, hata kwa watoto siku zote tunaona kwamba ni kushawishiwa. Inaweza kuwa umeshawishiwa kupitia vyombo vya habari. Nazungumzia vyombo vya habari kwa maana redio, runinga, kuna gazeti na siku hizi sasa kuna mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na kadhalika. Kwa hiyo mimi enzi zile za miaka ya giza, nazungumzia miaka ya 90 ambapo angalau nimeanza kujielewa kipindi hiko nikiishi na babu na bibi kwa maana nyanya kule sehemu za Shehambi Kakamega. Nilikuwa na mazoea kusikiliza idhaa ya Kiswahili kwa maana KBC, na pia vile vile kusoma gazeti la Taifa Leo, na kwa sana nilipenda kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu hususan matangazo ya mchezo wa soka. Kipindi hiko Jaco Yo Sylvester akijiunga na kina Ali Salim Manga, walikuwepo marehemu Billy Omala kwa sasa, baadhi ya watangazaji na Salim Ali kipindi hiko akifanya makuu. Kwa hiyo wakanichochea pakubwa, na baada ya muda mfupi pia vile tukajiweza kuwasikiliza wakina Elina Sifuna Shiveka na muona wakina Peter Kimeu kwa kazi walikuwa wakifanya na baadhi ya watangazaji wengine wengi tu katika idhaa ya KBC kipindi hicho. Kwa hiyo miaka hiyo ya awali, kwa maana miaka 90, 91, 92, 93, 94, 90 hizo, ina maana kwamba nilichochewa pakubwa na pia kwenda kwenye uwanja ule wa Bukhungu mjini Kakamega kwa ajili ya kufuatilia michuano mbalimbali, hususan nikiwa shabiki mkubwa wa MOW kwa maana Motcom wakati huo nikiishi sehemu za Amalemba.
Amalemba. Sasa ningependa kujua kwa mtazamo wako, kuna wengi huwa wanasema kuwa ukijaribu kulinganisha zile enzi za kitambo na siku hizi, kuna jinsi utangazaji wa mpira tofauti kubwa sana. Sijui hivi we unachukuliaje mtazamo kama huo?
Siwezi sema kwamba umeharibika, ni kwamba kila zama na mfalme wake, kila zama na daftari lake. Kwa hiyo miaka awali mambo yalikuwa yanafanyika tofauti na jinsi kidogo mambo yanavyofanyika katika miaka hii, miaka ya utandawazi kwa maana globalization. Ukiangalia miaka ya nyuma hatukuwa na internet kipindi hiko hatukuwa na simu za mkononi kwa maana mobile phones, na mambo yamebadilika sana. Siku hizi kuna YouTube, siku hizi kuna Facebook, lakini kipindi hiko ilikuwa ni gazeti, majarida ama ni radio, na kwa sana ilikuwa ni radio moja. TV kwenye eneo fulani labda pengine ilikuwa ni mtu mmoja tu ambaye angeweza kumiliki runinga wakati huo, lakini kwa sasa ukiangalia mambo ni tofauti kiasi cha haja. Sasa dunia imeendelea, kwa hiyo watu wanakuja na mbinu tofauti. Zamani hata katika mziki tunasikiliza kwaya, ilikuwa ni kwaya ya watu takriban 20 na unaona, na walikuwa wanatumia vinanda, lakini siku hizi ni mtindo wa kompyuta tu, mtu mmoja anaimba nyimbo karibu 28, unaona. Kwa hiyo miaka pia vile vile imefanya nini, imebadilika. Kwa hiyo mambo yanapobadilika lazima uwe kwenye msafara ule wa kubadilika, manake hakuna kitu ambacho hakibadiliki duniani kama mabadiliko. Mabadiliko ni sehemu ya maisha na lazima tuenende kulingana na jinsi mambo yalivyo. Na hata katika mchezo wenyewe, jinsi watu walivyokuwa wakicheza zamani, mfumo na mbinu ni tofauti na leo hii. Leo hii unaweza kuona wameongeza VAR, zamani haikuwepo. Leo hii unaweza kuona sio direct football, unaanza build up ukitokea nyuma, mtindo wa kina Pep Guardiola, mfumo wa kina Scolari na kadhalika. Kwa hiyo mabadiliko ni sehemu ya maisha.
Nembo ya Bonga Boli, ningependa tu kwa heshima yako kama unaweza nisafirisha, ilikuwaje ukaanza kuitwa Bonga Boli?
Bonga Boli ni lakabu ndio, kwa maana jina la majazi ndio, na ilitokea wakati wa shindano fulani ambapo Supersport, ulimwengu wa mabingwa walipokuja, walikuwa wamewekeza nchini Kenya na Ikafika mahali wakataka sasa kupata utambulisho kamilifu, na katika kupata utambulisho ilikuwa ni fursa ya kipekee kwa wao pia vile vile kutafuta kipaji ambacho wao wenyewe wangelikuza na kufahamisha wapenzi wa lugha ya Kiswahili kwamba tupo hapa, lakini zaidi ya yote ni kuweza kukuza vipaji, na mbali na kukuza vipaji pia vile vile tupo hapa kwa ajili ya kupanua mtandao wetu wa uwekezaji, kwa maana tunawekeza katika mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingineo.
Jina la majazi.
Na wakaja sasa kutafuta, kwa maana talent search, yule ambaye labda pengine angeridhi mikoba ya vigogo ambao wamekwepo hapa nchini Kenya. Unapozungumzia vigogo, naangalia baadhi ya watangazaji ambao wamekwepo hapa kama vile Ali Salim Manga, tumekuwa na kaka Jos Jaco Sylvester, marehemu Billy Omala nimemtaja. Elina Sifuna Shiveka ni mwanamke wa kwanza kutangaza mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya miaka hiyo ya nyuma, miaka 90. Lakini kabla hapo wakina Leonard Mambo Telo walikuwepo wakina Salim nadhani Salim Juma na pia Mohamed Juma Njuguna. Kipindi hiko Kikumu walikuwa ni watu wa mwanzoni. Kwa hiyo wale ambao nimekuja na generation yangu, kwa maana kizazi changu hiki ni Salim Manga, Jaco Sylvester pamoja na marehemu Billy Omala ambao niliwafuatilia kwa sana na kwa kutengeneza vipindi walikuwepo akina Martin Nyongesa Kingasia pamoja na Peter Kimeu. Kwa hiyo taratibu nikajitosa uwanjani kwa ajili ya kujaribu kupata nafasi. Manake SuperSport walipotangaza wakaanzia kule Mombasa, kwa maana pwani ya Kenya, wapwani wote wafike kutoka Voi, Taita wote mpaka kule sehemu za Lamu, wakaingia baada ya wiki moja wakaingia Kisumu, kwa maana Nyanza kwa ujumla mpaka Busia, Kakamega, Eldoret ukiweza ufike na Kericho, mfike pale Kisumu wiki moja tena, katika watu kujitokeza kujaribu kutafuta nafasi ya kujiunga na SuperSport. Na baada ya hapo wakaingia jijini Nairobi tena kutafuta baadhi ya wahusika ambao walijitokeza kwa wingi kwa ajili ya kujaribu bahati. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha Kenya nzima, ni kama kwenda katika uchaguzi mkuu katika taifa la Kenya, maana kulikuwa anatafuta mtu mmoja tu. Na nikasema nikiwa KBC mwaka 2011 katika masomo ya nyanjani, nikatamani sana siku moja pia vile vile nipate nafasi ya kujiunga na idhaa yote ile kama mtangazaji, na iwe ni mtangazaji wa mpira wa miguu. Na katika kujaribu kutafuta nafasi hiyo ikawa sasa sio rahisi nchini Kenya. Unauliza pale unaambiwa labda mtu afe ndio upate nafasi. Niliambiwa ukiuliza upande mwingine unayumbishwa, lakini kasema kila mmoja na siku yake. Na wakati nilipoona matangazo ya SuperSport imetangazwa na niko bado pale KBC nikifanya internship, nikasema labda pengine wakati umefika, na natamani sana ifanyike pale kwa ukumbi wa sema kwamba Kenya National Theatre. Mwisho wa siku nilipojitosa nisafiri kwenda Kisumu, maanake magharibi ya Kenya, nikamaliza shughuli nikaingia Kakamega nyumbani, kurudi sasa mchakato mzima kufanya nini, kuselect baadhi ya wale wahusika ambao labda pengine wanaonekana kwamba wamefanya wamekidhi vigezo na kupendeza wale majaji, wakaanza kuchaguliwa polepole, na baadhi ya majaji walikuwepo pale kama Jacob Ghost Mulee, kocha ambaye anaheshimika pakubwa, alikuwepo marehemu Mohamed Juma Njuguna, mtangazaji wa siku nyingi, pamoja na anguli wa utangazaji kwa maana Ann Ngugi, wakijaribu kuangalia hali na kwendaje. Na mwisho baada ya mchakato mzima vigogo walikuja, walimu, mawakili na wafanyabiashara, wanafunzi, kila mmoja kujaribu bahati, na hata wengine wakatoka nje ya nchi. But mwisho wa siku basi, baada ya mchakato mzima kufanyika, nikahesabika kuwa ndiye mhusika mkuu, kwa maana mshindi wa shindano la Bonga Boli. Na hapo ndipo sasa jina ile malakabu likatokea, na maana Bonga Boli ni kwamba tunazungumza mpira, kuzungumza, tunabonga kwa maana lugha mtaa. Na ndio sasa mpaka leo hii tunapotangaza, ina maana kwamba tunatangaza kwa ustaarabu, kwa utulivu, tunauzungumza ule mpira, jinsi mambo yanavyokwenda uwanjani, nje na ndani ya uwanja.
Hapo mwanzoni kuna watangazaji wengi ambao umewataja, wale ambao walikuwa wanakuvutia pale utotoni. Ukiangalia kwa undani unapata kama baadhi yao ama idadi kubwa ya wale ambao umewataja wanatoka magharibi mwa Kenya, na ikikumbukwa ya kuwa chimbuko la Kiswahili ni pwani mwa Kenya. Hivi sijui ukilinganisha udambwi udambwi uliopo katikati hapo inakuwaje?
Kiswahili ni lugha ya taifa, licha kuwa wengi waliukumbatia, maanake asili yake ndio wasema kwamba ni Kibantu, na sana ni wa pwani ndio waliokumbatia kwa sana, ndio Lakini kubwa zaidi ni somo ambalo linatumika pakubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na hususan Kenya na Tanzania, unaona. Na katika kuzungumza lugha ya Kiswahili, maana kwamba unafunzwa kutokea chekechea mpaka chuo kikuu ipo, na hata katika mawasiliano, njia rahisi ya kipekee kwa ajili ya kufikia walengwa mashinani ni kwa lugha ya Kiswahili. Kwa maana ukisikiza kwenye redio, nimesoma mpaka kwenye Taifa Leo gazeti, jarida hilo. Zamani pia kulikuwa na Nyota Magharibi kwa wale ambao labda pengine walibahatika kuishi miaka hiyo ya giza, na ikawa ni fursa ya kipekee kwetu sisi kumbatia lugha hino. Na pia kwa bahati nzuri ni kwamba nililelewa na babu na nyanya kule magharibi ya Kenya, na walikuwa ni wapenzi wa lugha ya Kiswahili, kwa walikuwa wanajieleza vizuri. Na kwa bahati nzuri kipindi cha nyuma miaka hiyo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, babu na nyanya waliishi Dar es Salaam, unaona, sehemu za Temeke, nyumba 25E, nyumba manispaa mpaka leo ipo. Na pia nao kwa vile waliishi katika mazingira kama yale, ikawa sasa wamezoea. Wanaporudi nyumbani Kakamega, ikawa sasa ni mazoea tu. Sasa sisi tunazungumza, na nikapendezwa jinsi walivyokuwa wakijieleza, na alikuwa anapenda kusikiliza matangazo mara kwa mara kupitia redio yake, na pia vile vile kununua gazeti la Taifa Leo. Kwa hiyo kwangu ikawa ni mazingira mufti, mazingira rafiki kweli kweli kwa kukumbatia mambo haya, na zaidi ya yote pia nikapenda kuwaigiza baadhi ya watangazaji nguli katika utangazaji, na ndio sababu labda pengine Mungu akawa ameniwekea karama kwa ajili ya kukumbatia mambo haya, na ndio sasa tunatema madini tupendavyo katika nyanja ya michezo na hususan kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Wanasema kila nabii na karama zake.
Na bila shaka ndivyo.
Ningependa kujua, unisafirishe kidogo kwa heshima yako, shule ya sekondari na primary, maisha ilikuwaje? Na ukizingatia vile ulikuwa na hamu ama ile tuseme hulka ya utangazaji.
Ndio nimeanza kusoma katika shule ya chekechea na Bongo pale Kakamega, na pia nikapiga hatua kujiunga na Mkumu japo kidato cha kwanza. Kabla hapo basi nikaingia shule ya msingi ya Malemba. Nikapambana kiasi cha haja, nikaingia Kisii kidogo, nikarudi nikamaliza shule ya sekondari Mkumu mwaka mmoja, kisha nikaingia katika shule ya upili ya Kakamega, na kusema la kweli nilipendelea kabisa kutumia lugha ya Kiswahili na kusikiliza, kujifunza kutoka kwa watangazaji nguli KBC, BBC, na unazungumzia DW kipindiko na idhaa mbalimbali na hata filamu kama sinema ya Yesu, na pia kulikuwa na hizi sinema ambazo zinakuja nje kwenye viwanja usiku, tukifuatilia kwa sana, na ndio sababu kidogo ikanichochea pakubwa kupenda mambo hayo yote. Na katika shule ya upili pia vile vile nilitokea kupenda somo la Kiswahili. Mwalimu wangu Mima, Madam Mima, kwa sasa nadhani yupo katika chuo kikuu cha Kenyatta akiwajibika pakubwa, na kitabu ambacho kilini punga zaidi ni riwaya ya Siku Njema iliyoandikwa na profesa marehemu kwa sasa Ken Walibora Waliaula, na kidogo ikawa ni kama arabuni ya maisha yangu, na ndio sababu leo hii nipo na nimeendelea kusoma hata baada ya hapo kuingia katika chuo kikuu pale Multimedia. Baada ya Multimedia nikaingia chuo kikuu cha Nairobi kwa maana TV production pale Multimedia, chuo kikuu cha Nairobi nikasomea kwa maana utangazaji kwa ujumla. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kujiendeleza na kuona ni vipi utazidi kukita kwenye eneo husika na hususan katika sekta ama taaluma hino ya wanahabari.
Wakati fulani huwa kule mtandaoni huwa naona kuna wengi wale ambao wanakufuatilia kwa ukaribu wanakuita mwalimu. Sasa sijui ilikuwaje hili jina lilitokea wapi?
Ndio, labda nimefunza kadhaa, manake nikiwa katika chuo kikuu cha Multimedia kulikuwa na wakati mgumu. Unajua kipindi hiko nikisoma, kuna wakati mwingine nilikuwa naingia sokoni kwa ajili ya kuuza. Nimeuza kiasi cha haja pale sokoni Kakamega, kwa maana matunda, maembe, machungwa, pears, unaona. Unasafiri kwa ajili ya kutafuta zao ama matunda katika sehemu mbalimbali. Tumeenda kule West Pokot, tutashuka Eldoret, tunaingia sokoni Kakamega. Unaenda kule sehemu za Ukambani, Vyuli ya Kalawani, unaingia sehemu za Sultan Hamud kule ndani unaingia kabisa kwa ajili ya kutafuta zao la maembe. Unaingia Masii, sehemu za Ukambani huko kwa ajili ya kutafuta zao la maembe. Unachukua gari hapa ni wapi sokoni jijini Nairobi kwa maana kukodi, unabeba zao lori nzima unasafirisha kuelekea Kakamega, na kile kabla kufika Kakamega Naanza kuuza pale Kapsabet, unaingia Khayego, unaingia Kakamega, unaingia mpaka Mumias. Kwa hiyo ikawa sasa ni kuwa na mazoea pia kuweza kuelewa mazingira ya maisha jinsi ilivyo kwa watu wa kawaida na watu ambao pia vile vile wako navyo. Na kwa hiyo sasa unapozungumzia za kuitwa mwalimu, wakati nasoma pia naomba ruhusa kwa ajili ya kuendelea kuuza, na kisha baada ya kufuzu kuingia katika masuala ya Bonga Boli mwaka 2012 nikaendelea masomo, mwishowe nikapewa fursa kwa ajili ya kufunza katika chuo kikuu cha Multimedia. Somo ilikuwa ni mambo na utangazaji, na nimetangia mwaka 2017 mpaka mwaka 2020, 22 hapo ndio sasa nikasema wacha nipumzike. Lakini zaidi ya yote wanafunzi pia walifaidi kidogo kutokana na yale ambayo nilikuwa nafanya darasani, ndio sababu naitwa mwalimu.
Kwa kweli maisha huwa ni hatua. Umetaja ukasema kuwa uliwahi kuwa machinga, ulikuwa unauza bidhaa tofauti tofauti. Sijui maisha ilikuwaje hizo enzi?
Unakubali sehemu upo, manake mbali na kuuza sokoni ni mazingira nzuri, mazingira ambapo maisha ni kawaida, unakubali kile ambacho kipo. Baada hapo kuuza, unajua nikaingia nikafanya makanga kwa maana utingo, Kakamega, Mumias, Bungoma, nikaingia Kisumu kidogo. Nakumbuka mwaka 2005 hivi wakati Obama anaingia akiwa seneta wa jimbo la Illinois, anafika Kisumu, saa hizo tumewekwa pembeni kwa ajili ya kumruhusu kiongozi ama mkuu seneta anaingia, na baadhi ya watu wakawa na hamu ya kumtazama.
Illinois.
Baada ya kuondoka, nikaendelea na kazi yangu ya utingo. Kwa hiyo ni maisha, maisha lazima ukubali mahali upo, lakini uwe na malengo kwa ajili ya kupiga hatua maishani, lakini inakuja kwa wakati wake. Kila kitu kwa wakati wake. Unaweza tamani kitu ije kwa haraka, lakini iwapo Mungu hajakusudia huwezi kuharakisha. Kwa hiyo Mungu anampa amtakaye na kwa wakati wake, na unapopiga dua, unapotia bidii, unapokuwa na nidhamu ya hali ya juu, basi mambo hujipa taratibu.
Wanasema kila hatua ni dua. Ningependa kujua kwa heshima yako hali ya soka humu nchini inakuwaje, ikikumbukwa ya kuwa tulipigwa tofali na shirikisho la soka duniani FIFA, na hadi wakati huu hatujapata habari sahihi kuhusiana na hatma ya hali ya soka humu nchini. Sijui we unajihisiaje unaposikia habari kama hizo?
Soka ni njia ya kupata kipato. Unapozungumzia soka, soka ni kama michezo nyinginezo ambazo zinaendelea kote duniani. Kuna riadha, unaona wakina Eliud Kipchoge, mbio za masafa marefu, unazungumzia kina Faith Kipyegon, mbio za mita 100, 1500, unazungumzia steeplechase, wakina Kemboi wamekwepo. Wapo wengi tu katika harakati za kujitangaza. Angalia mchezo wa raga, angalia mchezo wa tenisi na kadhalika. Kwa hiyo unapozungumzia michezo, michezo ni afya, michezo ni burudani, michezo ni ajira. Afya kwa maana mazoezi, burudani kwa maana watu wanalipia mpaka DStv na kadhalika kwa ajili ya kutazama, kupata burudani, na pia vile vile ni ajira kwa maana watu wanapata hela ndefu. Unapozungumzia michezo, wachezaji dunia hii ndio wanalipwa hela ndefu zaidi hata rais. Hakuna mtu yeyote anayefanya kazi katika afisi yoyote hapa nchini Kenya, hata rais mwenyewe Uhuru Kenyatta ama William Ruto analipwa hela ndefu zaidi ya Lionel Messi. Messi ni watu wanalipwa mabilioni ya hela kutokana na nini? Sio kitabu kwa maana amekwenda darasani kusoma, ni kutokana na miguu. Nakumbuka kile kitu ambacho Mungu alikupa ya kwanza duniani unapozaliwa ni kipaji. Unapewa kipaji, elimu inaongezea kwa ajili ya kupata dira. Na ndio unaweza kuona kwamba Eliud Kipchoge sio msomi vile, sio profesa, sio dokta, lakini unapomtaja Eliud Kipchoge kila mmoja anaamka anasisimuka. Na mashirika mengi yanawekeza hela kwa faida ya michezo kama hiyo, kama riadha, wakifahamu fika mtu kama Eliud Kipchoge yupo, na wazidi kupata ufuasi mkubwa na kufanikisha biashara zao. Kwa hiyo Eliud Kipchoge ndani ya masaa mawili tu, saa mbili anapokimbia, anapomaliza, unapata kwa ujumla amekunja takriban milioni 20. Utafanya biashara, mutasoma, mutalipwa mshahara kwa miaka mingapi ndio ukunje karibu milioni 15? Unaweza kuona kwamba ni kipaji. Kwa hiyo michezo hapa nchini Kenya kidogo imeyumba kutokana na tamaa za watu na ni tamaduni ambayo tumejenga sisi wenyewe. Palipo na riziki unaambiwa siku zote hapakosi fitna. Kila mmoja anataka kuvutia upande wake, lakini tukiwa watulivu chini ya mwongozo ulio bora, wale ambao ni viongozi wa mashirikisho wawe na malengo maalum, na pia wadau pia watulie na kuunga mkono serikali iwekeze pakubwa. Ina maana kwamba watoto wadogo hawa siku za usoni watakuwa na kila sababu kwa ajili ya kutumia michezo kama njia kupata mapato. Mtazame Dennis Oliech, kwa bahati nzuri nimesoma naye katika shule ya upili. Mtazame Victor Mugubi Wanyama, kwa sasa anaishi Marekani, mara yuko Uingereza, yani anapata pesa kama njugu, unaona, kutokana na nini? Michezo. Kwa hiyo ni vizuri siku zote kuwekeza katika michezo, lakini tatizo kubwa zaidi ni watu kuwa na kiburi ama ujeuri ama kuchukua mali ya umma kufanya kuigeuza kuwa ni kama mali binafsi. Unapozungumzia kuhusu shirikisho, shirikisho ni mali ya umma. Kwa hiyo hiyo ofisi umeishika kwa dhamana tu kwa faida ya wananchi, itekeleze ama itumie nafasi ile kwa ajili ya kufaidi wote ambao kwa hakika wanategemea mchezo husika. Unapozungumzia soka kwa mfano, inaajiri watu wengi. Kuna wale watangazaji, kuna wafanyabiashara, kuna masuppliers, unaona, kuna wachezaji moja kwa moja, kuna benchi la ufundi na pia vile vile wananchi ama wadau pia vile vile waiunge mkono shirikisho ambao labda ipo kwa ajili ya kupata matokeo. Keki ni kubwa, kila mmoja ananyofoa kidogo na nakula pembeni, maisha yakiendelea.
Hivi majuzi kunradhi, kumekuwa na habari kuhusiana na wanariadha wa Kenya kutumia muku kusisimua misuli kwenye nyanja za riadha. Sijui umeichukuliaje hilo swala, Mike?
Ni donda ndugu, jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Nazungumzia ulaji muku, kwa maana kutumia dawa za kusisimua misuli, na kwa mujibu wa shirikisho la riadha duniani IAAF, ama hata mchezo wa mpira wa miguu, mchezo yote ule, hata kama ni raga, hairuhusiwi. Wanasema lazima uenende kulingana na sheria ambazo zimewekwa. Kwa hiyo ni kazi ngumu kwa serikali, kazi ngumu kwa shirikisho mbalimbali, kazi ngumu hata kwa wadau wa mchezo husika kupambana na hali hii. Ila sasa mwisho wa siku ni juu ya muhusika mwenyewe, mchezaji mwenyewe kuwa na nidhamu ya hali ya juu, kutotumia hizi dawa ambazo labda pengine zinamweka nje na kumvuruga. Wamekwepo wengi, wametajwa, na naamini wengine watajifunza wasitumie dawa hizi ambazo kidogo zinaleta madhara mwilini na pia vile vile zinaenda kinyume na fairness katika mchezo wote ule.
Kwa mtazamo wako, unadhani kuna zile pembejeo ambazo zinaweza wekwa na serikali kuhakikisha kuwa michezo imeboreshwa humu nchini?
Mwisho wa siku kila kitu inategemea serikali. Unapozaliwa serikali inakupa stakabadhi, kwa maana birth certificate. Unaposoma inakupa stakabadhi, manake kupitia Wizara ya Elimu chini ya serikali ya siku inaruhusu upewe stakabadhi kwamba umefuzu kwa kitu fulani. Na baadaye hata hivyo unapoaga dunia serikali inakupa death certificate, kwa maana huyu jamaa ameondoka duniani na sasa mambo yake imekwisha, unaona. Kwa hiyo serikali lazima iwekeze kwa miundombinu, nazungumzia barabara, nazungumzia viwanja, nazungumzia usalama, nazungumzia hoteli na kadhalika. Mfano, ili kuwa na tupate kuwa na tournament katika Jamhuri ya Kenya, kuwa mwenyeji wa michuano, lazima tuwekeze katika mambo haya yote. Na ukiangalia Kenya kwa sasa tunachokosa ni kitu moja tu, viwanja hatuna. Tuna barabara ambazo ni sawa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Nimebahatika kutembea katika mataifa kadhaa katika ukanda huu. Tuna barabara, tuna usalama, tuna hoteli zipo. Mambo ni mengi, lakini tunachokosa ni viwanja, na viwanja imetunyima nafasi ya kuwa mwenyeji wa michuano ya CHAN mwaka 2016. Mwaka 1996 tumekosa kuwa mwenyeji wa African Cup of Nations, taji ama kombe la mataifa barani Afrika. Afrika Kusini ikachukua nafasi ile. Kwa hiyo kile ambacho nitaka tuwekeze ni katika viwanja, na pia vile vile iweke hela ndefu kwa ajili ya kufanikisha mambo mengi, kwa maana kuunda academies, mazalia zile za kuchipua vipaji, iwe ni katika mchezo wa mpira wa miguu, soka, volleyball, netball na kadhalika. Ina maana kwamba tutakuwa tunawekeza kama wanavyofanya Brazil, kama wanavyofanya Afrika Kusini, kama wanavyofanya pia vile vile Cameroon, kama wanavyofanya wenzetu katika mataifa ya Ulaya na hata kule sehemu za Argentina. Wale watu ni maskini mno, lakini kile ambacho kinawapa uhai ni mchezo wa mpira wa miguu. Kwa sasa tunakwenda kumtazama Gabriel Jesus wa timu ya Arsenal.
Ndio.
Anaingia kule, wameingia tayari kule Qatar. Mwaka 2014 ngome ikititigwa, kwa maana fainali zile titigwa kule kwao, alikuwa mitaani akichungulia kwenye kibanda umiza kwa ajili ya kufuatilia ngoma. Leo hii tunaenda kumtazama akiwa kule katika jukwaa kuu, na ina maana kwamba anakunja hela ndefu. Yupo huyu kutoka Anaitwa nani huyu? Ronaldo, unaona? Ronaldo kuna wakati hata alipuuzwa kwamba hawezi akacheza. Yupo mwingine kwa faida ya Manchester United. Kuna wakati mmoja anaambiwa hangefaa kwa vyote vile kupewa nafasi kwa ajili ya kushiriki, lakini akajituma. Leo hii wanakwenda katika jukwaa kuu. Hebu tazama Qatar, wamepewa nafasi ya kuwa mwenyeji wa michuano ya dimba la dunia. Taifa dogo sana, ina idadi ya watu 300,000 peke yake, lakini wageni wamekuja wengi, wanakuwa ni milioni 4. Hata mji wa Nairobi peke yake imewashinda kwa idadi. Lakini taifa lenye utajiri mkubwa, ni desert, jangwa, lakini wamefanya juu chini kwa ajili ya kujenga viwanja, kwa maana wametumia dola bilioni 220 kujenga viwanja 8 ambavyo vitatumika katika michuano ya dimba la dunia. Kwa hiyo ni juhudi za serikali kuwekeza pakubwa kwa ajili ya kupata faida. Bila hiyo basi ina maana kwamba hatutofaulu.
Tuingie nchi jirani ya Tanzania, angalia Yanga na Simba jinsi wanavyocheza na miundombinu kule ya michezo. Unadhani tunakosea wapi?
Nadhani tunapokezana tu. Kuna wakati walikuwa wanyonge na tulipozembea kidogo, sasa wamekuja wakatupiku. Walielewa nini hasa wanachohitaji, na kule ina maana kwamba serikali pia imewekeza pakubwa katika harakati za kufanikisha mawili matatu, na pia shirikisho kidogo ina nidhamu ya hali ya juu. Wale ambao kidogo wanaleta vurugu, wana taka kuyumbisha utulivu uliopo kidogo. Unajua tena mbinu za utawala nchini Tanzania na mbinu za utawala nchini Kenya ni vitu viwili tofauti. Nazungumzia ujamaa dhidi ya ubepari. Kenya ni ubepari kwa maana capitalism. Yaani kama ni changu ni changu, lakini kule kulikuwa na dhana ya ujamaa. Yaani kama ni hiki ni chetu sote kwa ujumla. Na kingine ni kwamba wale kidogo wamefanya utulivu kwa ajili ya kupata dira, wamejenga mazalia ya kuchipua vipaji. Angalia under 17, under 20, under 14, na hata tumeona wakishiriki katika ngazi za juu kama watoto wa kike juzi tu wamekuwa kule World Cup kule India. Ina maana kwamba kuna kitu wanafanya, kuna kitu wamegundua, ila bado kidogo wana ugumu wa kupata pia miundombinu, kwa maana viwanja ambavyo ni vizuri. Unaweza pata ndio uwanja wa Taifa, kwa maana uwanja wa William Benjamin Mkapa ni uwanja ambao ni mzuri, lakini pamoja na ule uwanja wa Uhuru labda pale Chamazi kwa faida ya Azam, lakini nje ya Tanzania, Dar es Salaam, ukienda kule sehemu za Mwanza, CCM Kirumba, labda pengine mambo ni tofauti. Ukienda kule sehemu za Kagera, labda hali sio tofauti na kule sehemu za Chemelil. Kwa hiyo lazima pia vile vile wawekeze, lakini kubwa zaidi ni kwamba wawekezaji wamekuja wakawekeza kwenye ligi. Unaona, wachezaji kutoka mataifa ya nje wamekuja wamewekeza pakubwa, wamekuja kusajiliwa kutokana na uwekezaji, na pia ligi yenyewe inaonyeshwa kwenye runinga. Unaona, kwa hiyo imepata limelight, kutangazwa vizuri kutokana na organization. Kenya tulikuwa hivyo wakati SuperSport ilikuwa hapa, lakini kwa vile palipo na riziki hapakosi fitna, kila mmoja anatafuta kuvutia upande wake, mambo yakayumba, unaona.
Wako wengi.
Kwa hiyo sasa waziri wa michezo, waziri mwenye dhamana ya michezo kwa maana Ababu Namwamba, ana kazi ya kufanya kwa ajili ya kunyoosha mambo, sio kandanda peke yake, michezo yote kwa ujumla, manake michezo ni fursa kipekee kwa wengi kupata nafasi ya ajira.
Tutarudi nyuma kidogo, utanisafirisha. Kuna hapo mwanzoni ulikuwa umetaja kuwa kuna mtu aliwahi kukukatisha tamaa kwa kusema kuwa labda kama mtu anaweza kufa ndio angalau upate hiyo nafasi.
Dunia lazima ujue kuishi na watu, kwa maana kujua sio kila mtu atakutakia makuu. Wengi wanaogopa nafasi zao kuchukuliwa. Kila mmoja anaogopa nafasi yake kuchukuliwa, lakini kila kitu inapokuja wewe ichukulie positively, kwa maana ndio kwa nini ameniambia hivi. Baada ya kuambiwa hivyo ndio nikajiuliza, ai, mbona tusiwe na mashindano siku moja pia mimi niende nikajaribu kufanya majaribio ya utangazaji na nione niko wapi haswa, unaona? Wamesema labda mtu afe, manake wao ndio wao katika utangazaji wakati huo. Na kwa vile nilipewa ujumbe huo, kuna dada mmoja nilimtuma anaitwa Mredhi ama Wamboi hivi kuniulizia, lakini aliponiletea ujumbe nikasema ni sawa, wacha tusubiri, na nikasema wakati mmoja nimeshuhudia kuna Tusker Project Fame, tumeshuhudia wakati mmoja kuna Zain Africa Challenge, nikasema pia tuje na mashindano ya utangazaji wa soka, na kwa bahati mzuri mwaka 2012 SuperSport ikatangaza kwamba wanakuja. Sikuwahi wazia kwamba hata naweza jiunga na wao.
Maanake ilijua ni Kiingereza na kadhalika, lakini kupitia lugha ya Kiswahili Mungu akatengeneza nafasi.